Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi naomba nichangie hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu katika maeneo mbalimbali. Hasa nitajikita katika maeneo mawili, lakini eneo kubwa nitaongelea zaidi katika eneo la ajira. Mheshimiwa Naibu Spika, ikumbuke kwamba mkoa wa Mwanza ni miongoni mwa mikoa ambayo ina makusanyo makubwa na inachangia kwa kiwango kikubwa kwenye pato la taifa. Zaidi ya asilimia 7.2 ya makusanyo ya mkoa wa Mwanza yanachangiwa na Mwanza, nyuma ya Dar es Salaam. Kwa maana hiyo, mkoa wa Mwanza pamoja na kuwa ni mkoa wa kimkakati, basi na sisi kama wabunge tunalo jukumu la kuhakikisha tunaendeleza yale mazuri ambayo Mheshimiwa Rais ametaka kuyafanya katika mkoa wa Mwanza. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya ya Ilemela ambayo mimi ndio mbunge wa jimbo hilo ni wilaya ya kimkakati ambayo ukiangalia katika mkoa wa Mwanza ni moja ya wilaya ya pili ambayo inaongoza kwa makusanyo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya yetu ya Ilemela ukiangalia miundombinu yake ya barabara kiukweli inasikitisha na tunatakiwa tupewe kipaumbele kikubwa. Na mkoa wa Mwanza kwa sababu ndio habu ya kiuchumi ya ukanda wa maziwa makuu, tunaomba sana serikali iendelee kuweka jicho la pili kuhakikisha tunarekebisha sana miundombinu yetu. Niipongeze sana serikali kwa kuendelea kuboresha miundombinu, ambapo tumesikia hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, pesa sasa TARURA anakwenda kuongezewa pesa, na sisi tunaamini kama wawakilishi wa wananchi tutaendelea kusimamia na kuhakikisha miundombinu hii inarekebika. Kwa mfano, kwa sasa hivi barabara nyingi hasa za jimbo langu la Ilemela zimekuwa ni changamoto kubwa. Barabara zimeharibiwa na mvua. Tunafahamu mvua, pamoja na kuwa mvua ni baraka, lakini barabara nyingi zimeharibika. Kwa hiyo niombe sana ndugu zangu wa TARURA kuangalia barabara za wakazi wangu wa jimbo la Ilemela na wananchi wote kwa ujumla, kuhakikisha barabara hizi ziweze kupitika. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niongelee barabara yangu ya Ilemela ya kimkakati. Kama serikali naomba iangalie kwa jicho la pili. Barabara hii ya Airport Kayenze ni barabara muhimu sana na kiungo kwa wilaya hii ya Ilemela. Na barabara hii endapo itafunguka itahamasisha maeneo makubwa ya kiuchumi hasa kwa wavuvi wanaopatikana mkoa wa Mwanza na wilaya ya Ilemela. Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niongelee katika eneo la miundombinu ya uwekezaji wa viwanda. Tunafahamu kwamba nchi hii imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha ina promote uanzishaji wa viwanda vingi. Kwa hiyo niendelee kuipongeza sana serikali, lakini niendelee kupongeza ndugu zetu wa mifuko ya hifadhi ya jamii wakiwemo NSSF, PSSF pamoja na WCF kwa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanaiunga juhudi ya serikali kuhakikisha wanaimarisha uanzishaji wa viwanda. Ukiangalia mfano NSSF, kiwanda chetu cha Mkulazi, zaidi ya wananchi 10,000 wameajiriwa pale. Zaidi ya tani 50,000 zimeendelea kuzalishwa pale. Kwa hiyo mimi niombe serikali tuendelee kutumia mifuko hii kwa sababu imeonyesha hata watu wa PSSF, ukiangalia kiwanda cha Kilimanjaro Leather kinafanya vizuri katika utengenezaji wa viatu. Lakini vile vile, Mheshimiwa Naibu Spika, katika eneo hilo hilo bado tuendelee kuiomba serikali iendelee kuishika mifuko hii ili iendelee kufanya vizuri, kwa sababu mifuko hii ndio inasimamia maslahi ya wazee wetu ambao wanastaafu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika eneo hilo hilo naomba nielezee yafuatayo, kwa sababu mifuko hii imekuwa ikileta tija katika jamii yetu. Mifuko hii imekuwa ikiongeza chachu ya uwekezaji katika maeneo mbalimbali. Basi tuombe serikali kwa madeni ambayo mifuko hii inadai ili iweze kumaliza madeni yake na kuongeza mafao kwa wastaafu wetu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, katika eneo hilo hilo niombe sasa serikali kama italizia daraja la Kigamboni, tunafahamu uwekezaji mkubwa umefanyika pale, basi ni jukumu la serikali kuiomba iweze kulipa pesa zile pale na lile daraja liweze kurudi serikalini na baadaye wananchi wa eneo hilo waweze kupita bila kuwa na kipingamizi cha aina yoyote. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, eneo lingine ni eneo la uwekezaji. Pamoja na mazingira mazuri ambayo serikali imeyaweka kuhakikisha kwamba inalinda maeneo ya uwekezaji na wananchi kujikwamua kiuchumi, nipende kuipongeza sana TISEZA kwa juhudi inazofanya katika kuhakikisha maeneo mbalimbali yanapatikana kwa ajili ya uwekezaji. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia halmashauri nyingi hasa na waheshimiwa wabunge watakuwa ni mashahidi hapa, Asilimia nyingi ya halmashauri hizi zina maeneo mengi ya kuwekeza, lakini halmashauri hizi hazina uwezo za kulipa maeneo hayo ya kimkakati kwa ajili ya uwekezaji. Sasa niombe serikali kupitia TISEZA itafute yale maeneo strategic ambayo TISEZA inaweza ikalipa fidia kwa niaba ya halmashauri ili wawekezaji wanapokuja waweze kuwekeza. Na mimi Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya yangu ya Ilemela tuna maeneo mazuri ya uwekezaji. Kulingana na uwezo wa manispaa yangu haiwezi kuweza kuyalipa hizo fidia kwa ajili ya wakazi hao, kuachia hayo maeneo kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo niombe sana serikali kupitia TISEZA, itakuwa ni vizuri yale maeneo yote ambayo ni strategic kwa ajili ya uwekezaji tuweze kuwatumia wadau hawa ili waweze kuimarisha ajira na uanzishaji wa viwanda vingi. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii kuliongelea kundi ambalo nasema nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipoongelea ndugu zangu wa bodaboda pamoja na bajaji. Na mimi nikiwa ni kama rais wa bodaboda mkoa wa Mwanza na bajaji, ninayo jukumu la kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo na kuwatetea ili nao waweze kujikwamua kiuchumi. Tunafahamu vijana wengi wamejiajiri na ni kundi kubwa. Mimi ukiangalia katika wilaya yangu tu nina zaidi ya vijana 12,000 wamejiajiri katika eneo hili. Kwa hiyo ni wakati sasa kuiomba serikali kundi hili na lenyewe tuweze kulirasimisha wawe maafisa usafirishaji kamili. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, naomba tu kusema kitu kimoja. Katika eneo hili vijana wengi wanataka kujiajiri, lakini gharama za leseni kwao limekuwa ni kero kubwa kwa vijana wetu. Watu wanataka kuendesha pikipiki hizi lakini wanakosa uwezo wa kulipia hizo leseni. Niombe serikali hii sikivu ya Chama cha Mapinduzi katika eneo hili waweze kuangalia. Miaka miwili iliyopita waliweza kutolewa mapendekezo leseni iweze kushuka kutoka 70,000 mpaka shilingi 30,000. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, niombe sana katika kundi hili la vijana ambao wengi wako huku, na mimi siku zote nimekuwa nikihimiza kundi hili kwa sababu ni kubwa, ni lazima sasa kama serikali tuwatoe sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine ili waweze kujikwamua kiuchumi.